Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Niseme habari ambazo nilizonazo mdauni, habari ambazo sio nzuri kabisa kwa wapenzi wa soka la hapa Tanzania, lakini pia wale wote ambao walikuwa wanaiombea timu ya Biashara United kutokea Mara ambayo inawakilisha taifa la Tanzania kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, na ambapo ilikuwa inacheza mchezo wa mkondo wa pili hatua za kwanza kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Mchezo wa mkondo wa kwanza Biashara United walibuka na ushindi wa magoli 2-0, na magoli hayo wakiyafunga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na leo saa 2 usiku walipaswa kwenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya, lakini kwa sababu za nje ya uwezo wao wameshindwa kusafiri. Narudia tena, timu ya Biashara United kwa sababu huenda ya maandalizi kuelekea mchezo huo, kucheleweshwa kwa baadhi ya mambo, lakini pia ndege binafsi ambayo wangeitumia kulingana na huenda na utaratibu ambao wamechelewa kufanya, basi Biashara United wameshindwa kusafiri, na ndipo wakawasiliana na shirikisho la soka la hapa Tanzania TFF ili wafanye mchakato wa kuomba shirikisho la soka barani Afrika yani CAF mchezo huo usogezwe hadi tarehe 27. So usichezwe leo tarehe 23, uchezwe tarehe 27, ndipo Biashara United wataweza kuwa wamezingatia safari zote na mambo yote na kuweza kufika nchini Libya. Lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na upande wa TFF taarifa ambazo tumezipata au tetesi zinasema kwamba kikao kimeisha, kikao kilichokuwa kinaendelea kuhusiana na mchezo huo kuahirishwa hadi tarehe 27, yani kutoka leo kwenda tarehe 27, na habari zinasema hivi: mechi inapaswa kuchezwa muda uliopangwa, na kama Biashara United hawatakuwepo basi watatupwa nje ya michuano na Al Ahli Tripoli kusonga mbele, huku Biashara United kusubiria adhabu nyingine za kinidhamu. Ni habari ambayo nimeipata muda huu. So Biashara United kama wasipokwenda Libya leo, na sasa hivi ninavyosema bado wako Tanzania, na saa 2 usiku wanabidi wacheze. Muda ukifika Biashara United hawajafika, basi mchezo huo utakuwa umestopishwa, lakini Al Ahli Tripoli wataelekea group stage, huku Biashara United watakuwa wameishia hapo walipoishia, lakini bado watasubiri adhabu nyingine ya kinidhamu kwa kuto kusafiri kwa muda kuelekea kucheza mchezo mkondo wa pili katika hatua ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe kama wewe, swala hili la Biashara kushindwa kusafiri kimataifa, lakini wanapocheza michezo ya ligi kuna watu wanachangia pesa kubwa zikiwemo milioni 15, milioni 20 kama hamasa Biashara United wapate ushindi tena mbele ya timu mfano Simba. Lakini leo hii kimataifa support hiyo zinakosa, na ni vitu ambavyo vinapelekea Biashara kushindwa kusafiri, kama tulivyoona mchezo wa kwanza wakati Biashara United wanacheza dhidi ya timu ya Djibouti, tumeshuhudia mambo kama hayo, na leo wanaenda kucheza timu ambayo inatokea Libya, Al Ahli Tripoli, mambo yamekuwa hivyo. Unahisi tatizo ni nini na kwa nini na kwa hivi hamasa ziwe kwenye ligi lakini sio kimataifa? Unahisi sababu kubwa na shida inakuwa upande gani? Japo ndo hivyo, Biashara United watasubiri adhabu, lakini pia watakuwa wameishia hapo kama hawatakwenda kucheza mchezo huo wa kombe la shirikisho mkondo wa pili hatua za kwanza. Kupitia habari hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.